Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na aman zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni Ijumaa ya kwanza ambayo inayopatikana katika mfungo mosi huu. Hivi karibuni tu tumemaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipolileta agizo la kufunga kama alivyoeleza katika Suratul Baqara aya 183 na 184, alisema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Amewaita Waislamu kwa sifa ya imani kwamba mmefaradhishiwa kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Baada ya aya hiyo, aya inayofuata Mwenyezi Mungu akasema ayyama ma'dudat, ni masiku machache yenye kuhesabika, ni siku 30 au 29. Akasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, mpaka mwisho wa aya. Akasema kwamba yoyote atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa au msafiri, basi ataruhusiwa kula, ataruhusiwa kufanya matibabu, atakuja kulipa katika masiku mengine. Tunakumbushana, ilipoingia Ramadhani wako watu walikuwa wagonjwa, kwa maana hiyo wakaruhusiwa wajitibu na wale, sheria imeruhusu hivyo, lakini waelewe kwamba aya ilisema fa'iddatun min ayamin ukhra, malipo, kulipa zile siku ambazo Muislamu alikula kutokana na matatizo moja katika mawili haya, ima alikuwa anaumwa au alikuwa safarini, akumbuke kulipa. Na wapo baadhi yetu, mfano kina mama, huwa wanaingia katika zile siku zao za kila mwezi, sheria iliwaruhusu wale, lakini wafahamu kuna kulipa. Lakini kuna wengine pengine walikuwa wajawazito, wengine pengine kwa kunyonyesha watoto wao, kwamba akifunga itakuja athari kwamba mtoto atakosa maziwa. Sheria ikamruhusu ale, lakini maulama wameeleza kwa kirefu mambo hayo. Lakini kwa lugha tu ya ufupi, Ramadhani imekwisha, tuna miezi 11 kufika Ramadhani nyingine. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani zingine. Katika miezi hiyo basi chagua katika zile siku ambazo zilizokupita, ima kwa maradhi au kwa safari, Tukumbuke kulipa. Tumepata kusikia baadhi ya watu mpaka Ramadhani nyingine inafika anadaiwa wiki moja hajalipa. Tuchukue huruma hii na fursa hii aliyoitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa sisi waja wake, kwamba nimekwambieni mfunge, lakini kama mtu anaumwa basi na ale, atakuja kulipa baadaye. Hii ni huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala hakushindwa Mwenyezi Mungu kusema kwamba vyovyote utakavyokuwa amri ni moja, kwamba watu wafunge, wala tusingekuwa na namna ya kufanya mbele yake. Lakini kwa huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia atakayekuwa anaumwa au yuko safarini, ruksa hiyo Mwenyezi Mungu aliitoa. Ni huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunakumbushana, Ramadhani imekwisha, wenye madeni wakumbuke kulipa. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani imekwisha na sasa tupo katika mfungo mosi. Katika maneno ambayo amepokea sahaba mkubwa Abu Ayyub al-Ansar, alimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami ad-dahr. Maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, mtu yote ambaye amefunga Ramadhani kisha akafuatizia na siku sita zilizomo ndani ya mfungo mosi, malipo anayoyapata kana kwamba amefunga mwaka mzima. Hapa kuna maneno kadhaa huwa yanazungumzwa huko mitaani kuhusu hadithi hii. Wako wanaosema sita wanafunga wazee, vijana hawamo. Wapo wanaosema suna hii ni ya kina mama. Lakini wapo wanaosema kwamba ukiswali Idi, ukimaliza kuswali Idi siku ya pili ni lazima wewe ufunge sita. Ukiacha ikakupita masiku kadhaa, basi tena sita imekupita wewe hukupata sita. Lakini sheria haikutueleza hayo. Habari ya kufunga sunna hii, haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake.
Awe mtu mzima, awe kijana, hata mtoto wako mdogo, kama unataka kumpa darasa na kumfundisha akakwambia baba mimi nafunga, basi fatana naye katika hilo, maanake unamfundisha katika mambo ya kheri. Lakini haikubagua kwamba nani wa kufunga. Sote, kila yule ambaye anaona kwamba ataweza, anaweza akafunga, awe mwanamume, awe mwanamke, awe mtoto, awe mtu mzima. Lakini suala jingine kwamba je, ni kweli katika sheria imeeleza kwamba ukishaswali Idi tu siku ya pili lazima uianze? Hadithi hii iko wazi. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, thumma atba'ahu sita min Shawwali, siku sita zenyewe zimo ndani ya mfungo mosi. Chagua wewe, unaweza kuzipata katika kumi la kwanza au ukazipata katika kumi la pili au ukazipata katika kumi la tatu, au pia unaruhusiwa wewe kufunga kwa kuachanisha zile siku, alimuradi iwe min Shawwal. Sheria inaruhusu hivyo kwamba waweza ukafunga leo na kesho ukaacha, ukajipumzisha siku mbili tatu ukafunga tena. Yote hayo sheria haikukataza, almuradi ije katika maneno haya aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba iwe katika mfungo mosi. Maneno haya wakati mwingine yanatupa taabu huko mitaani, kwa sababu sisi hatutaki kufanyia kazi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam au maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisema kufanyia kazi maneno ya Mwenyezi Mungu au maneno ya Mtume, hatukusudii kwamba wewe ujue kusoma kama vile hadithi zilivyokuja, au alimuradi wewe unauliza tu kwa mtaalamu wa sheria ya Kiislamu, jambo hili mimi nifanyie vipi? Basi vile unavyofanya ndio unafuata maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio unafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukiishi kufanya ibada kwa vile kwamba nimesikia watu wanasema kwamba sunna hii ni ya watu wazima, ukiishi hivyo unaweza ukafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huna kitu, kwa sababu ulikuwa unafanya ibada huna hakika nayo. Lakini kiuhalisia sunna hii ni yetu sote na ni sunna ambayo ina fadhila kubwa. Siku sita zikichanganywa na siku 30 au 29 za mwezi, malipo unayoyapata iwe kama umefunga mwaka. Haya ni malipo makubwa. Kwa hiyo ni wajibu wetu Waislamu, kila mmoja katika sisi kuchangamkia fursa hii, na wala asione kwamba kwa kuwa nimeshafunga fardhi basi inatosha. Qur'ani imetuambia katika suratu Ali Imran kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Kwamba hapa anaambiwa Bwana Mtume kwamba sema kuambia hao umati wako, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi. Yani sisi wote kama tuna mapenzi na Allah tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa na yeye Mtume ndio ametufunza haya, tufunge suna hizi kila mmoja kwa wakati wake. Kama anaona kipindi hiki ale kwanza, ahlan wa sahlan, lakini kama anaitaka suna hii imo ndani ya mfungo mosi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama sisi twampenda Mwenyezi Mungu tumfuate yeye, akasema yuhibbukumullah, tukimfuata Mtume basi Mwenyezi Mungu atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atasamehe madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, kwani yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi sana wa kusamehe na ni mwingi sana wa kutuhurumia waja wake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kutekeleza yale anayoyaridhia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم ارض عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا أبي بكر الصديق وأبي حفص عمر بن الخطاب وذي النورين عثمان بن عفان وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.